Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita, John Isaac, amemwagiza mkuu wa wilaya hiyo kumkamata mmiliki wa stationery inayoitwa Mama Edina Stationery iliyopo kata ya Nyijundu wakati tuhuma za kuuza kadi za kliniki na za watoto na akina mama wajawazito kinyume na sheria. Mwenyekiti amechukua hatua hiyo baada ya diwani wa kata ya Nyijundu Mayungu Magili kuwakilisha malalamiko hayo ya kina mama wa eneo lake mbele ya baraza la madiwani kuwa wanapohitaji kadi za kliniki katika zahanati ya Nyijundu wamekuwa wakielezwa kuwa hazipo na badala yake wanaelekezwa kwenda kununua kwenye stationery hiyo. Habari zaidi na Esther Sumira kutoka Geita.
Ni kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Nyang'hwale. Akiwasilisha taarifa ya kata ya Nyijundu, diwani wa kata hiyo amesema amekuwa akipokea malalamiko mengi kutoka kwa kina mama hao wakidai kununua kadi hizo kwa bei ya shilingi 1000 hadi shilingi 2000.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Jumanne mimi nilihudhuria pale kliniki nilipeleka mke wangu, lakini aliambiwa kadi hazipo na akaenda akanunua, na vile vile kuna raia wengine walienda kununua hizo kadi Jumanne ya wiki hii, na ushahidi huo hapa, hizo kadi
Kama ushahidi upo, Tumesema sisi hatutaki kujadili.
huo hapa. Basi ushahidi upo kwamba stationery ipo na wanaoelekeza kwenda kununua pale ni wale watumishi wa kile kituo cha afya Nyijundu.
Kadi hizi zinatolewa kwa utaratibu, kama zinatoka kituo cha afya mama kwenda zahanati ziende kutumika, tutapata taarifa vizuri.
Uchunguzi niliofanya kituo cha afya Nyijundu, kadi zipo, kuna zaidi ya kadi 100 ambazo zimechapishwa mwezi huu na bado zipo. Naomba nilichukue kwamba kuna watumishi bado wanafanya utaratibu wa kuwaagiza wakanunue stationery, nifuatilie kama ni sawa ili niwapige marufuku, ila kadi hizo haziuzwi, zipo.
Kufuatia majibu hayo, mwenyekiti wa halmashauri amemwagiza mkuu wa wilaya hiyo kumkamata mmiliki wa stationery hiyo kwa uchunguzi zaidi.
Ili mambo yaweze kwenda vizuri, tumuombe tu Mheshimiwa DC atusaidie kukamata huyo mwenye stationery, alafu mambo mengine ndio yaweze kuendelea ili tuweze kutoa
Asante.
na kukomesha utaratibu huu, kwa sababu tukisema tuanze taratibu zingine tutachelewa. Kwa hiyo tutie ombi Mheshimiwa DC atusaidie mwenye stationery, kwa sababu diwani unasema una ushahidi na mwenye stationery yupo. Hiyo hatua zingine sasa zitachukuliwa akiwa amekamatwa na watatoka kwa utaratibu wao.
Na napokea hiyo, lakini ninaomba nimkabidhi OCD, yuko hapa, mwakilishi wa OCD, apewe hizo nyaraka na mheshimiwa diwani, na yule aliyeuziwa zile hizo kadi awe tayari kutupa ushahidi ili sisi tuweze kupata nguvu. Kwa hiyo ninaomba OCD apokee hizo nyaraka na yule mtu ambaye ameuziwa hizo kadi, Mheshimiwa diwani, tunakuomba utupe nguvu kwa kumwelekeza ili aweze kuwasiliana na OCD vizuri.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.